Sana.
Wamesneak hatari zote ambazo Young Africans wangeweza kuzileta kwenye lango la Young Africans.
Eh.
Na mwisho wa siku nafikiri kushinda goli mbili Young Africans ni bahati.
Dakika 4
Tungeweza kuwa tatu, tungeweza kuwa moja. You understand? Kwa wakati tungeweza kuwa credit kwa mnyama kwa muda mrefu sana Benjamin Mkapa wameondoka wakiwa
anaenda mvua. Pole sana. Waambie fainali Tanga wanakula 4.
wamerejesha heshima yao.
Hamna nani tabia yake cha kwanza goli mbili. Kabla game haijaanza. Tupo nje basi.
Fantastic performance kutoka kwa bwana mdogo Ali Salum.
Mtaalamu mpata maana.
Yes, kuna muda mnyama alikwenda nyuma sana, alihitaji moment of brilliance ya goalkeeping, ubora wa goalkeeper, umeelewa? Na tumeona moment zile ambazo Ali Salum alionyesha kwamba hayuko Simba kwa bahati mbaya, yuko Simba kwa sababu yuko na uwezo, umeelewa? Na wana Simba hawapaswi kuwa na wasiwasi. Kama hii leo maswali yalikuwa mengi, Aisha yupo leo imekuwaje? Lakini Ali Salum akasema hapana, usiwe na wasiwasi, mimi nipo. Performance nzuri sana hii leo, lakini pia ukiachilia mbali Ali Salum sio sana Erasto Nyoni, performance ya Kibu Denis hii leo, umeelewa? Ni aina ya wachezaji ambao sio kipenzi cha mashabiki, umeelewa? Lakini namna ambavyo Robertinho anataka kucheza, anahitaji mchezaji wa aina ya Kibu Denis, umeelewa? Namna ambavyo anajitoa the moment ambavyo mnyama akiwa hana mpira, umeelewa? Amesaidia sana kwenye Simba ilivyokuwa inazuia hii leo, lakini pia Fabio ambao ameupiga, umeelewa? Amemkanda Djigui Diarra.
Kasema
Amemkanda Djigui Diarra, strike ya maana sana, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri na yeye alikuwa na performance nzuri sana hii leo Kibu Denis.
kitu gani kimekuvutia kati yao mbali na kile ambacho kimeonekana kwenye picha?
Kaka. Posta za kile maiki tu.
Kitu kingine ambacho kimenivutia sana hii leo,
Kama nini?
no, nafikiri vitu vingi ambavyo vimenivutia hii leo nimevizungumza. Yes.
Wachezaji wa 12 wanaonekana kujiathiri Yanga. Overconfidence. Lakini walifanya nzuri, lakini mechi leo inawezekana walipata kutoka nje ya uwanja na
Au
Nimesema wachezaji wanalaumiwa.
sogea mwana, sogea mbele, sogea.
Umeelewa? Yanga leo hawajacheza vibaya.
nini kimegharimu sasa?
Yanga leo hawajacheza vibaya. Umeelewa? Sema level na standard ya Simba hii leo ilikuwa ni level ya robo finali ya CAF Champions League. Sio kama nimeeleweka vizuri. Yanga Africa hawajacheza vibaya. Yaani hivi unavyoona Aucho kacheza leo, Bangala kacheza leo, Sure Boy kacheza leo. Ni hivi kila siku wanacheza. Dhidi ya Geita Gold wanashinda. Sawa. Dhidi ya Kagera Sugar wanashinda. Dhidi ya Singida Big Stars wanashinda. Umeelewa? Lakini leo mnyama amekuja kuonyesha level tofauti kwa namna ambavyo wamecheza wakiwa the moment wana mpira, the moment pia wakiwa hawana mpira.
4.
Fantastic.
Mzee Mruma, hapana shaka unathibitisha kwamba kwenye level ya mechi za ligi ya mabingwa Dar es Salaam Young Africans akikutana na timu imesimama kwelikweli kwenye level ya ligi ya mabingwa hakuna.
Sasa hiyo timu ya level Champions League ikiwa ni Simba ambayo imecheza hii leo, yes, naweza squad up. Ikiwa ni Simba ambayo imecheza hii leo.
Ruma anaangalia sana kule ile.
Umeelewa? Yes. Ilikuwa performance ya hali juu sana mnyama kuonyesha kwa mechi ya leo.
Jean Baleke amezungumzwa hapa siku za karibuni kuelekea mchezo huu kwamba ni miongoni mwa figa muhimu sana kwa klabu ya Simba kwenda kwenye mchezo leo. Nataka unipe ulivyomuona leo kwenye safu ya ushambuliaji akiwa kinara, unaweza ukatoa komenti gani za kiufundi ambazo wewe unaweza kumfanya Mtanzania wa kawaida aweze kuelewa zaidi kuhusu Jean Baleke na kiwango chake cha leo?
Jean Baleke nafikiri alikuwa na performance nzuri.
5.
Pekee ambacho alikosa ni bao.
Tufike tu 8. Sema tupate 8 hii ya mchambuzi.
Yes, alikuwa na Pasi ile pasi ya Chama Clatous ule ni bao. Unaelewa?
Ah, bado.
Yes, na hata yeye akienda kujiangalia lazima atajiambia nilikuwa na nafasi ya kufanya vizuri zaidi kuliko hivi ambavyo nimefanya. Unaelewa? Yes, lakini overall performance ya kwake ilikuwa superb.
Kuna mtu Robertinho mara mbili uwanja huu amepiga 2-2 Yanga. Piga Yanga Vipers kwenye siku yao, na leo kwa watani wa jadi Robertinho anaongeza na hatua nyingine kumpiga Yanga 2-2. Nini ambacho unakiona kinaanza kusimikwa kwenye vichwa vya wachezaji wa Simba na Robertinho?
Bora wa Simba the moment timu ikiwa haina mpira.
Bado.
Hiyo ndio element ambayo Robertinho anakuja anaongeza kwenye kikosi cha Simba.
Bado. Ngapi? 5 sekunde 50.
Unaelewa? Simba baada ya kupata bao, ukiangalia timu haikuwa inafanya pressing juu sana wala haikurudi nyuma sana kuzuia.
Mvua inashuka inatosha. Yaani nirudishe huku tupate cover. Isa.
Ilikuwa eneo la katikati. Umeelewa? Ambako ni mbali na goli la Simba lakini karibu zaidi na lango la Young Africans.
Ah, mimi namsikiliza Kiswango.
Na kuanzia hapo ilikuwa ni kugonga kutaka kuwini ile mipira, na once wakiwini ilikuwa ni hatua za haraka sana kwenda kwenye lango la Young Africans. Umeelewa? Unaweza kuona kwenye mazingira kwa mfano ya mazingira ya bao la pili ilikuwa ni katika nyakati kama hizo.
Ni dakika ngapi wewe?
Umeelewa? Simba alikwenda kuiba ule mpira kwa haraka, reaction ya fasta kutoka kwa Kibu Denis. So nafikiri ubora ambao Robertinho anaongeza kwenye kikosi ni namna ambavyo Simba wanacheza once timu ikiwa haina mpira.
Wilson, umezungumza kwamba level ya Simba ya leo ilikuwa ni ya robo finali, na tunatambua mechi zinazofuata kwa hizi timu zote mbili ambazo zimecheza leo ni hatua ya robo finali, kwa utofauti kutoka klabu bingwa kutoka kombe la shirikisho. Kwa namna ambavyo Simba wamecheza, unaiona mechi ambayo kama watajituma zaidi kupata matokeo dhidi ya Wydad Benjamin Mkapa,
Yes, mechi ya nyumbani wanapaswa kucheza vizuri. Umeelewa? Yes, kuna baadhi ya makosa wakirekebisha, why not? Uwezekano huo wa kushinda upo, hasa nyumbani, kwa sababu mechi ya kule ugenini we all know kwamba Simba ana chance ndogo sana ya kushinda, lakini mechi hii ya nyumbani kama watarekebisha makosa ambayo tumeona hasa kwenye mechi dhidi ya Raja hapa, Simba wanayo hiyo chance.
nadhani labda anahitaji idadi ya magoli mangapi kuweza kumaliza mechi hapa nyumbani? At least apate ushindi wa magoli mangapi kuweza kumaliza mechi nyumbani?
No, yani kwenye mechi kama hizi kama akiweza kumzuia Wydad asipate bao hapa na akafunga at least goli mbili, wanaweza kuwa na nafasi.
Mbio za ubingwa.
8.
Nafikiri baada ya ushindi hii leo Mnyama anakwenda kutupatia mbio nzuri za ubingwa. Yes, ile title race nafikiri itakuwa nzuri sana. Umeelewa? Yes, itakuwa ni nzuri sana.
8 ndugu yangu.
Unajua baada sometimes ukishapoteza mechi kama hii ya derby, mentality wise unaweza ukapotea njia, sio? So ilikuwa ni muhimu sana kwa Mnyama kushinda hii leo ili kutupatia mbio nzuri za ubingwa.
Ah, James.
Shukrani sana. Bwana Chama.
Hiyo kadi ya kwangu hiyo.